Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tazama nimekuja, e Bwana, kuyafanya mapenzi yako. Ndugu wapendwa katika Kristu, leo Mama Kanisa anasherehekea kupashwa habari kwa Bikira Maria na Malaika Gabrieli kuwa atakuwa mama wa Mungu. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya ya 10 hadi ya 14. Somo la pili linatoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya 10 aya ya 4 hadi ya 10. Na Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 1 aya ya 26 hadi ya 38. Ndugu wapendwa, ishara ni kitu muhimu sana katika dunia yetu ya leo. Ili kuamini, asilimia kubwa ya watu wanataka kuona, kushika, ili wapate kuamini. Ishara ni kitu kinachotoa sura ya kitu fulani, muonekano fulani wa jambo au kitu. Na katika somo la kwanza, Bwana ananena na Ahazi akimtaka amuombe ishara yoyote. Lakini Ahazi anakataa, hataki kuanguka katika jaribu la kumjaribu Bwana Mungu wake. Mungu mwenyewe anatoa ishara kuwa bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto mwanaume. Huyu mtoto atakuwa Imanueli, Mungu pamoja nasi, kwa sababu atakuja kuwaokoa watu wote waliokuwa sasa wamechoshwa. Somo la pili linatuambia kuwa wokovu utakaoletwa na huyu mtoto utaletwa kwa njia ya kujitoa mwenyewe sadaka, kwani damu ya mafahali imeshindwa kuondoa dhambi za wanadamu. Wanadamu wameendelea kumtolea Mungu sadaka isiyotoka moyoni. Wameendelea kumtolea Mungu sadaka wakiwa kwenye hali ya dhambi, na hii sadaka haijawasaidia wao kubadilisha matendo na mienendo yao. Mungu hapendezwi na sadaka ya namna hii. Sadaka timilifu na safi itakuwa ile atakayoitoa huyu mwana wa Mungu, yani Kristo, kwani yeye kama mzaburi asemavyo, anakuja kufanya mapenzi ya Mungu. Utimilifu wa sadaka zote unapatikana katika sadaka hii, kwa sababu inatolewa mara moja tu na kuwaokoa wanadamu wote kwa ujumla mara moja tu. Siyo sadaka ya kurudiwa kama sadaka zingine. Basi wapendwa, huyu mwanamke anayepata mimba katika somo la kwanza anatambulishwa kwetu katika Injili. Naye ni Mama Bikira Maria ambaye kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anapata mimba na kuwa mama wa Mungu. Mama Bikira Maria anapata bahati ya kipekee ya kuwa mama wa Mungu, kwani hakuna mwingine yeyote duniani ambaye aliwahi pata baraka kama hii ya kuwa mama wa Mungu. Mungu alimtayarisha kabisa Bikira Maria kuwa mama wa Kristo tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Mama Bikira Maria, ili kubaki safi kabisa, ili kuwa tabernakulo la Mungu, alikingiwa dhambi ya asili. Katika kukua kwake pia alikulia katika mazingira ya hekaluni alikojiweka wakfu kabisa, tayari kupokea kazi ya kumleta Mwokozi humu ulimwenguni. Haya mazingira yanamuwezesha kweli kuitikia wito wa Mungu na kusema ndiyo kwa maneno ya malaika Gabrieli. Ndiyo ya Mama Bikira Maria inakuwa ishara tosha ya imani yake thabiti kwa Mungu. Hii ndiyo yake pia inakuwa ishara ya umaskini wake, kwani anayaacha yote kwa minajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mtakatifu Agostino aliwahi kusema kuwa Bikira Maria ni bikira aliyebeba mimba, ni bikira aliyejifungua, ni bikira aliye na mtoto, yaani ni bikira daima.
Leo tunaalikwa sana kuupokea mpango wa Mungu katika maisha yetu, kusema ndiyo kama Mama Bikira Maria, kujitoa sadaka kabisa kwa kazi ya Mungu. Sisi kama Wakristo ni watoto tuliozaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hasa tulipoijongea altari na kubatizwa na hata baadaye kupokea kipaji cha Roho Mtakatifu kupitia sakramenti ya kipaimara. Kama Wakristo wabatizwa, sisi sio watoto wa mwili tena, wala watoto wa mpango wa mwanadamu tena. Sisi ni watoto wa mpango wa Mungu na tunaalikwa katika maisha ya ubikira, yaani maisha ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu hii ndiyo zawadi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Mama Bikira Maria aendelee kuwa kielelezo bora katika maisha yetu ya kuweza kuitikia wito wa Mungu na kumfuata Mungu kama Bikira Maria alivyofanya. Mama Bikira Maria aendelee kuwa kielelezo cha Wakristo wa leo, sisi sote kuendelea kupigania maisha ya wengine, kuendelea kulinda maisha ya watu wengine, kuendelea kusema ndiyo kwa mipango yote ambayo Mwenyezi Mungu anaendelea na anataka kuyatenda katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.